Unaweza kusema kuwa mambo yameanza kumnyokea mshambuliaji wa Tanzania Taifa Stars anayekipiga Difaa El Jadida ya Morocco, Simon Happygod Msuva, baada ya kuwepo taarifa za kuhitajika na timu za Ulaya kutokana na kuvutiwa na kiwango chake. Kwa mujibu wa Msuva mwenyewe ambaye alichezea timu ya taifa Taifa Stars dhidi ya Uganda huko nchini Uganda, alikiri kuwepo kwa taarifa hizo. Msuva aliyejiunga na Jadida misimu kadhaa iliyopita akitokea Yanga Sports Club amefunguka kuwa taarifa hizo alipewa hivi karibuni na rais wa Difaa El Jadida Abdelatif Mukhtaridi ambaye alimweleza namna anavyopata usumbufu wa kuulizwa juu ya hatima yake ndani ya klabu hiyo kutoka katika klabu mbalimbali za Ulaya. Ingawa Msuva hakueleza kila kitu kuhusu dili hizo kutokana na sababu mbalimbali, aliambiwa na rais huyo kwamba asiwe na wasiwasi, aendelee kupiga kazi, kwani kati ya wachezaji wa timu hiyo ambao njia zimeanza kufunguka ni pamoja na yeye. Mimi nilikuwa sifahamu chochote kwa sababu hakuna ofa iliyokuja moja kwa moja mezani kwangu au kuambiwa chochote na uongozi, lakini hivi karibuni nilipata muda wa kukaa na rais wa timu wakati tunatoka Kongo kucheza na TP Mazembe. Ndipo akaanza kunieleza mambo yalivyo. Huwa sipati muda wa kuzungumza naye ingawa huwa anahudhuria mazoezi na tukiwa tunakula chakula, lakini siku hiyo akaja akanieleza kuhusu kuteuliwa kwenye kikosi cha mwezi uliopita cha CAF katika michuano ya klabu bingwa. Na ndiyo akaanza kunieleza kuhusu kiwango changu kwamba kipo juu zaidi ya wengi na hata kikiteremka bado kinakuwa katika kiwango kile kile. Kwa hiyo akaniambia kuna timu kutoka Ulaya zimeanza kumsumbua kuhusu mimi. Akaniambia kama mambo yataenda sawa basi nitacheza Ulaya muda si mrefu. Hakuniambia ni timu gani kwa sababu nilimuelewa kwamba hakutaka kunichanganya, anataka akili yangu iendelee kubaki kuipambania timu kwa sababu anataka nifanye kazi ili akiniuza aniuze kwa hela nzuri, alisema Simon Msuva. Msuva ameonekana moto wa kuotea mbali katika msimu wake wa kwanza tu wa timu hiyo, hasa baada ya kocha wake Abderrahim Taleb kumhamisha kutoka winga mpaka mshambuliaji wa kati na kufunga mabao 5 katika michuano ya CAF, huku akimaliza ligi kwa kufunga mabao 11. Endapo Msuva atafanikiwa kutua Ulaya, atakuwa Mtanzania wa pili katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars anayekipiga katika bara hilo baada ya Mbwana Samatta anayechezea Genk ya Ubelgiji inayoshiriki ligi ya Europa, lakini vile vile wakiwa kina Chilunda walioko huko Uhispania. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na mengineyo, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapokuwekea video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.